Bwana Mungu wangu, uso wako nitautafuta. Ee Bwana unihurumie, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia, usikie Mwenyezi Mungu ninapokulilia.
Kanisa la Kisinodi,
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Ushirika, ushiriki na umisionari.
Kanisa la Kristo.
Kwa jina naitwa Melania Maziku.
nami naitwa Paskali Maziku, mume wa Melania. Tunatoka parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam.
Tunashukuru kwa uwepo wetu hapa na tunashukuru kwa kuwa pamoja nanyi. Kama alivyosema mwenzangu, yeye ni mume wangu, mimi ni mke wake, na tunashukuru Mungu tuna mwaka wa 21 wa ndoa kwa hivi sasa.
Tumefurahi wanaparokia ya Kanisa Kuu la Bikira Maria Mshindaji, ya Bikira Maria Mshindaji. Kwa hiyo sisi na ninyi ni watoto wa mama, watoto wa mama hatushindi. Makofi na vigelegele kwa mama yenu. Sasa kwa kuwa tuko katika kipindi cha Kwaresma na leo ndio tunaanza, ni kama Biblia ya mafungo yetu. Sasa mfungo ni maandalizi ya kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo, kukutana na huyu Mungu, kuzungumza naye ukiwa katika hali nzuri. Na hayo mafungo huwa yanaenda na maandalizi, ndio hayo kusali, kufunga, matendo ya huruma yale ya kiroho na ya kimwili, kujisadaka, kuwa na moyo wa sala ambao pengine hata kama wa kupitiliza. Sasa kwa sababu ndivyo huwa kuna maandalizi. Utaona toka Agano la Kale kukutana na Mungu aweze kukupa anachohitaji kufanya, mara nyingi anakuomba kujiandaa, kama ambavyo tumesikia hapa amekwambia baba yetu Padre Frank kwamba Baraza la Maaskofu wameona yafaa waamini kwa mwaka huu kama ujumbe wa Kristo waweze kujiandaa kuwa karibu na Mungu Kristo. Tumesomewa waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 20 hadi 21. Ndivyo ilivyokuwa hata kwa Agano la Kale. Musa ilipokuwa apewe ujumbe wa kwenda kuwakomboa Waisraeli, aliona kijiti kinawaka moto hakiteketei, akasema ngoja nitazame vizuri. Alafu Mwenyezi Mungu baada ya kuona nia yake sasa yuko tayari kutazama vizuri ili amsikilize Mungu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 10, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, vua viatu vyako. Lakini tunaona pia hata Mungu alipotaka kukutana na Waisraeli kule mlima Sinai, baada ya kuwa wanalalamika kwamba Mwenyezi Mungu hatumuoni, Musa naye ameenda huko kachelewa kurudi, mpaka wakatamani kumwambia Aroni awachongee ndama wa dhahabu. Mungu alipomwambia Musa, basi waambie wajiandae kwa siku 3 nitakuja, aliwaambia watu wafue nguo zao, wajitakase, wenye wake wasilale nao, yaani wakae katika hali ya utakatifu. Kwa sababu hiyo mimi nitakuja. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 sura ya 13, na ndipo Mungu aliposhuka wao wakiwa wamejiandaa, lakini inawezekana kama hawajajiandaa vizuri. Melania, Mungu alipokuwa anashuka, matarumbeta, ngurumo, radi, tetemeko, malaika wanaimba, wakamwambia Musa, tumeongea naye wewe huko, alafu wewe ndio umeongea na sisi. Kwa hiyo kuna haja sana ya kujiandaa unapotaka kukutana na Mungu, kujiandaa kiroho ili uweze kweli kusikia ujumbe kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo kwa maana siku hii ya leo Ni wakati mzuri sana tumekuwa tunajiuliza mara kwa mara, lakini je, swali la kujiuliza, mimi na wewe huwa tunakumbuka kuvua viatu vyetu ili tuweze kumsogelea Mungu katika hali nzuri? Tunaanza mafungo yetu. Wengine imekuwa ni mazoea, kipindi cha Kwaresma tunajua tu ni kama vile kipindi cha likizo, kwamba nitaacha dhambi kwa msimu huu, nitaacha yale yote yanayoitwa matendo mabaya, lakini msimu wa Kwaresma ukiisha, maisha yangu ni yale yale. Tunapaswa kujitambua na kujua ya kwamba kuvua viatu ni kila wakati. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho kinatukumbusha tu ili tuweze kuyaishi yale matakatifu tunayoyatembelea siku hizi za Kwaresma kila siku.
Mwambie jirani yako, kipindi cha Kwaresma sio likizo ya dhambi.
Kipindi cha Kwaresma sio likizo ya dhambi.
Ni kipindi cha kujiandaa kuwa na mazoea ya kutenda mema na kuacha dhambi. Hivyo kuna kuvua macho, mwambie vua macho yako. Hii katika kuvua viatu kadhalika. Joshua, soma kitabu cha Joshua sura ya 5 aya 13 hadi ya 15. Aliambiwa vua macho yako ili uweze kutazama vizuri, kwa sababu inawezekana macho yetu yamezoea kuangalia mambo ya ulimwengu huu, lakini tunataka macho ya rohoni yaweze kuangalia mambo ya rohoni. Hivyo basi tutakuwa na hizi siku mbili za mafungo, na mfungo wetu tafakari yake huwa ni tafakari ya nyumba, kwa sababu mimi na wewe, Mtume Paulo anasisitiza waraka wake wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 6 aya 15 hadi ya 20, anasisitiza kwamba hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, miili yenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Muulize jirani yako, wewe unajua kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tafakari, ili uweze kuwa katika mfungo ulio mzuri, ni kuitafakari hii nyumba, hii hekalu la Roho Mtakatifu. Na nyumba kama nyumba, kama Joshua anavyosema. Joshua alipokutana na wale Waisraeli katika uzee wake, aliwaambia, wazee wangu, tunahitaji tumpende sana Mwenyezi Mungu, tumheshimu sana Mwenyezi Mungu, tuwe na utii tena uvumilivu, na yafaa sana tuwe waaminifu kwake. Lakini kama mtu anaona anatamani kuendelea na maisha ya dhambi, basi yeye aendelee, lakini mimi
Na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu.
Joshua sura ya 24 aya 15. Hivyo kila mmoja anatakiwa amwambie Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mwenyezi Mungu. Mwambie Mungu wetu, mimi na nyumba yangu.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu.
Sasa hiyo tafakari ya nyumba ndio ambayo tutaenda nayo katika hizi siku mbili tatu, kwamba hivi katika huu mfumo nyumba tunajua
Tunajua kama ni nyumba, sisi tumeambiwa ni hekalu la Roho Mtakatifu, na ni wajibu wa kila mmoja kutunza usafi wa moyo. Wengi wetu, hasa sisi wanandoa, tunadhani labda kutunza usafi wa moyo ni kwa mababa mapadri au kwa masista tu. La hasha, hata sisi wanandoa tunapaswa kutunza usafi wa moyo. Kwa hiyo ni jukumu na wajibu wa kila mmoja wetu. Kama nyumba ina msingi, tujue ilianza na kutafuta ploti. Unapotafuta ploti, ni wajibu wangu mimi na wewe kujua kwamba ni wapi nataka nijenge nyumba yangu. Ukishapata eneo la kujenga nyumba, ni wajibu wangu mimi na wewe kujua msingi wa nyumba yangu nataka uwe. Nataka je, uwe imara kama jengo hili tulilonalo au ghorofa au nyumba ya kawaida tu. Kwa hiyo ni tafakari ambayo tunapaswa kujipa sisi tunapohitaji ujenzi wetu. Kama nyumba ina msingi, tunajua ina nguzo, lakini kuna dirisha na kuna paa. Baada ya paa kuna vitu ambavyo vitaingia na kuna uzio. Sasa kwa siku ya leo ya kwanza, tunaomba tuongee juu ya dirisha.
Na tutaongea juu ya dirisha kwa sababu ni siku maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maungamo. Dirisha katika nyumba aminifu, katika maisha ya mtu ambaye ni hekalu la Roho Mtakatifu, dirisha linasimamia sakramenti saba, na hizi sakramenti